My viewers, I greet you all in the name of God. Good morning, good morning, my viewers. Welcome back to my channel. I really appreciate it. Thank you for joining me. Thank you for subscribing. Thank you for reviewing. Thank you for likes. Thank you for all. I really, really appreciate it. Asante kwa sababu Mungu ametuamsha salama asubuhi ya leo. Nakumbuka juzi nilisema kwamba nitakuja kwa ajili ya wakina mama, wakina mama ambao wako pale nyumbani, wakina mama ambao hawajamaliza la saba, wakina mama ambao wamemaliza la saba lakini hawakupata bahati ya kuendelea na masomo, lakini hawakupata bahati ya kuajiliwa. They have nothing to show up kwamba sasa na mimi ni fulani, hana cheti, watu wanajivunia vyeti, makaratasi na hivi. Lakini nataka nikuambie wewe mama uliyepo hapo nyumbani, uwe umesoma, uwe hujasoma, hasa niko interested na wale ambao hawajasoma, bado kuna nafasi yako. Yaani kila kitu Mungu alichokiweka hapa duniani ametugawa kwa nafasi. Kila kitu alichokiweka Mungu duniani hapa amekigawa kwa nafasi. Kipo kitu kwa ajili yako ambacho wewe unaweza ukafanya ukasaidia majukumu katika familia yako. Najua wewe ni mama, wewe ni mke, wewe ni shangazi, wewe ni wifi. Najua wewe una majukumu mengi hapo nyumbani, lakini kuto kusoma hakuwezi kukufanya wewe kuto kufanikiwa. Kufeli au kuto kusoma hakufanyi wewe usifanikiwe. Unaweza ukafanikiwa. Chochote ulichonacho nyumbani kwako kinaweza kikakusaidia wewe kufanikiwa. Unafanya biashara ndogo ndogo, unafanya labda ufugaji, unafanya vibarua, lakini unapata kipato. Ukijibidisha, ukafanya hivyo vitu kwa bidii, nafikiri watu wanakuona, majirani wanakuona. Anyway, kwenye familia, kwenye majamii, tuna watu wa aina tofauti tofauti wenye tabia tofauti. Wengine watakucheka, lakini wewe usisikiliza wanaokucheka. Angalia ndani ya moyo wako kuna nini. Unasikia sauti gani ndani ya moyo wako? Na wale walio upande wako wanakuambia nini? Wanakupongeza juu ya hicho unachofanya, wanakutia moyo juu ya hicho unachofanya, endelea kufanya. Je, kinakupa faida? Kama uliweka shilingi 2,000, unapata faida ya shilingi 1,000. Jioni unarudi na shilingi 3,000, umeshapiga hatua. Unaweza kusonga mbele. Unaweza kusonga mbele. Mwanamke hashindwi na chochote katika maisha na mazingira anayoishi. Kwa hiyo usijione kwa sababu hujasoma ukaamua tu kukaa nyumbani unabweteka, vikundi tu vya umbea, vikundi tu vya kutetana na kubeza watu. Hapana, ondoka kwenye hilo kundi, sio lako. Mungu hajakuumba kwa ajili ya hilo. Fanya chochote unachoweza kufanya, alafu utamwona Mungu akikutetea. You know what? Kuna watu waume zao wanafanya kazi, wameajiriwa, inawezekana ni mabosi kabisa, lakini mama yuko pale nyumbani hafanyi chochote, kwa sababu mwanaume analeta kila kitu. Usifanye hivyo. Ipo siku wewe mwanaume anakufa, akifa maisha yatakusumbua sana. Mwambie nipe senti, nipe senti nifungulie mtaji, nifungulie mradi fulani. Mimi ninaweza kuuza labda nguo, mimi ninaweza kuuza biashara ya soko vyakula, mimi ninaweza kufanya hivi. Mwambie, mshawishi mume wako akupe nafasi ya kufanya kitu, ili kwamba kesho na kesho kutwa jambo likitokea, hauwezi kuyumba sana. Kuyumba kuna kuwepo. Hakuna kitu kigumu duniani kama kufiwa na mume, kufiwa na mwenza, kufiwa na mtoto, kufiwa na mzazi. Ni ngumu sana kuhandle. Yaani kuhandle hicho kitu ni ngumu sana. Lakini sasa kwenye maisha ni lazima ujipange, ujue kuna leo na kesho. Aidha wewe ukatangulia au yeye akatangulia. Sasa wewe kama unakaa tu pale nyumbani, unasubiri kupokea mabegi yanaporudi, kupokea masontojo yanaporudi, hapana, mwambie nipe mtaji na mimi nifanye kitu. Na mimi niwe naweka kitu mezani cha kuchangia maendeleo ya familia yetu. Nafikiri mwanaume anakuelewa tu. Tena anakuona wewe uko vizuri sana. Mwanaume anakuelewa vizuri. Mwambie akupe kitu ufanye. Usikae tu nyumbani ukaamka asubuhi, umefanya usafi wako, umepika, mmekunywa chai, watoto wameenda shule, wewe umebweteka hapo. Mama fulani nipo, oya. Hapana, achana na hao watu. Usikaribishe watu kama hao. Mwambie nipe mtaji nifanye kitu. Kwa sababu kuna kesho, lakini sio kesho. Hatuihofu sana kesho kwa sababu hofu, kesho ipo mikononi mwa Mungu, sio yetu. Lakini tujipange basi. Na wewe uwe unachangia kitu, usiwe tu anafanya yeye. Ndio matokeo yake siku ya siku mume anakuja anakufa, ndugu anakuja anabeba kila kitu. Oh, alikuwa hafanyi kazi, alikuwa si golikipa. Hakuna golikipa. Hakuna golikipa, Mungu hakuumba magolikipa. Kila binadamu ana haki ya kufanya kazi, kuvuna alichopanda kwa bidii na akaheshimiwa pia. Kwa hiyo wewe unaweza kabisa kufanya jambo.
Mwambie akufungulie mradi. Unafanya mradi wako na wewe unaweka mahesabu mezani. Mradi ulinipa kiasi hiki, nimefanya, nimezungusha, nimepata hiki. Mwanaume anapata moyo. Mwanaume akiona mwanamke anajishughulisha, anamsaidia majukumu, mwanaume anafurahi sana. Anafarijika, though hawawezi kukuambia kwamba ah, mke wangu yani umenisaidia sana. Hamna. Kuna wakati anakwama kabisa, mfukoni hana kitu. Wewe unamwambia sikiliza, usipate shida. Don't panic. Usiruhusu BP. Chukua hela hii, nenda katatue tatizo unalotaka kutatua. Mwanaume anafurahi sana. Ingawa ni wagumu sana kusema, yani ku appreciate ile waziwazi kwamba da, mke wangu asante sana. Yani umeniokoa, yani hapo umeokoa jahazi. Ni ngumu sana wanaume kusema, lakini in their heart wanasema, yani wanashukuru sana. Kwa hiyo hebu inuka hapo ulipo, usinyamaze, usikae tu chini. Unaweza kufanya jambo. Mwambie nifungulie mtaji wa kuku hapa. Hata ninapomaliza usafi nini nini tayari watoto wameenda shule, basi niwe nacheza hata na kuku hapo. Watu wanakuja wananunua kuku, wananunua mayai, unapata elimu, baadaye unakuwa ni mfugaji mkubwa. Yaani kila mtu anasema mama fulani, mama fulani, ukikosa watu wapi anasema ni mama fulani. Kwa hiyo inawezekana chochote unaweza ukafanya. Inuka hapo, simama. Biblia inasema inuka uangaze. Inuka mwanamke uangaze. Uone vitu ambavyo vinaweza kukusaidia katika mazingira yako, vile ndio uvifanye. Nataka nitoe angalizo. Wanaume wengi ni wagumu sana kutoa mitaji kwa wake zao kwa sababu hii moja. Mwanaume anakupa mtaji, unaanza biashara yako, Mungu bariki, kesho biashara ile imeboom. Yaani mambo yamekuwa mazuri, pesa inaonekana na nini, mwanamke naye anaanza kupandisha mabega. Unapandisha mabega, unamtunia mwanaume, na pengine wakati mwingine unaenda mbali zaidi, unaenda hata nje na wanaume wengine. Kwa hiyo inategemea biashara unafanyia wapi, kama ni nyumbani au umefunguliwa duka nini. Sasa biashara imeshaini, wewe unaenda mbali zaidi, unaanza kutembea na wanaume wengine, unamdhalilisha mume wako, unamsahau mume wako ambaye ndo amekupa mtaji kakuweka pale. Hiyo kitu wanaume wengi huwa wanahofu sana kwamba nikimtoa huyu mke wangu ninampa exposure. Ile exposure je, ni salama kwake? Ndo hofu ya wanaume kwamba anaweza akakupa wewe ukawa free ukaenda kufanya biashara yako. Kwenye biashara unakutana na watu wengi mbalimbali, na nakwambia moyo unapendaga tu popote. Kwa hiyo umekutana na watu huko tayari mmefiana huko, unashangaa unamsaliti mumeo. Sasa wanaume wengi huwa hawapendi kufanya hicho kitu. Yaani hata iweje anakuambia kwani unakosa nini hapa nyumbani? Kuna njaa? Hauvai? Hautibiwi? Watoto hawasomi? Relax. Hamna, ni hofu ambayo wanayo. Wapo wanawake wenzetu ambao wameshawahi kuwa disappoint wanaume. Kwa hiyo wanaume wanajifunza kwa wanaume wenzao kwa sababu wanashirikishana, wanashare kwamba bwana mke wangu, wanaona wengine ni majirani, wanaona kwamba mke wangu amenifanyia hivi, amenifanyia hivi, amenisaliti. Kwa wanaona huyu nikimsaidia huyu, yatakuwa yale ya fulani. Kwa hiyo mwanaume anakuwa mgumu kukupa mtaji, lakini mwanamke ukisimama sawa sawa, we ni jembe. Yaani we ni msaada mkubwa sana katika familia yako. Kwa hiyo mimi nazungumza na mwanamke yule mwenye msimamo wake, mwanamke ambaye hawezi kuyumbishwa na wanaume wengine nje eti tu kwa sababu amepata exposure. Hapana, ukipata ile exposure ikusaidie kupata pesa, ikusaidie kupata mwanga wa kuleta, wa kuja kumulika kwenye familia yako, ikusaidie kupata kitu ambacho kitakuja kuinua na kuboresha familia yako, ukamfanya mwanaume wako na wenyewe akajisikia, yes, I have a woman, there is a woman behind me. Unajua wanasema every woman, every man's success, there is woman behind. Even every woman success, there is a man behind the woman. Kwa hiyo sasa mwanaume ajisikie kwamba yes, hapa nina mtu ananipiga tafu, hapa nina mtu wa maana, nimepata jembe. Wanamwambia Mungu asante. Kwa hiyo simama hapo, inuka ulipo, usikae tu. Wewe sio mtu wa kufuafua tu, kupikapika tu na kupokea mabegi. No, mwambie nipe mtaji, naweza kufanya hiki. Jaribu, kesho utakuwa bora, utaweza kuwafundisha na wengine. Jifunze kushona. Kesho anakufungulia store ya ufundi. Baadaye ndo unakuwa mwanamitindo. Wanamitindo unafikiri wanatoka wapi? Wanakuwa ni mafundi wa macherehani. Wanashonea watu nguo, kesho wana design, kesho kutwa wana design, wanaangalia kwenye mitandao wenzao wanavyofanya, kesho wanaondoka. Fuatilia Jacqueline Wolper, usikie historia yake. Alikuwa ni fundi cherehani wa kawaida kabisa, lakini leo yuko wapi? Anaamua kwenda nchi yote anayotaka yeye, anaishi maisha anayotaka yeye. Yaani lifestyle yake ni ya tofauti sana. Kwa hiyo hata unaweza ukatoka hapo kwenda kujifunza cherehani. Je, ukishapelekwa kujifunza cherehani, ukasoma, ukafunguliwa store yako pale, una wanafunzi, una nini, utamheshimu mumeo? Swali ndo liko hapo. Ndio maana wanaume wanashindwa kutusapoti. Lakini nazungumza na wewe mwenye msimamo ambaye unaweza kumthamini mume wako.
Unaweza kuithamini familia yako, hauko tayari kuharibu familia yako. Wewe unaweza kumsaidia mume wako, mwambie tu akupe mtaji ukafanye kazi, usikae tu nyumbani hivi hivi. Mnakaa nyumbani, mna eneo kubwa, hamna mifugo, hamna nini, yani pako tu. Hapana, usikubali hicho kitu. Nyumbani lazima pawe pana uhai, pawe panazungumza, mazingira hayo yanazungumza, pawe pana mimea, pawe pana mboga mboga, pawe pana kuku kuku wa kusumbua. Siku hizi watoto wanasoma maboarding, wanasoma huko mbali. Kwa hiyo mnabaki wewe tu na baba tu. Kwa hiyo akiondoka huna mtu, inabidi uende sasa kwa wanawake wenzio mkaanze kuongea mambo ya umbea, mambo ya uharibifu. Hivyo mume wako anakufanyia hivi, mume wako anakufanyia hivi, unasubiri nini hapa? Kudanganyana. Watu wa hivyo jua wameshindwa ndoa zao, kwa hiyo wanataka waharibu na ndoa za wenzao. Usikubali. Fanya kitu ambacho kitakusaidia wewe, ili kesho na kesho kutwa lolote likitokea unaweza ukakabiliana nalo. Mimi nawapenda tu wanawake wenzangu. Kwa hiyo kama umefurahishwa na hili basi drop your comment hapo down, niambie wapi nimekosea, wapi nimepatia, nini nizungumze, unataka wapi labda hujaelewa nikuelekeze, we niambie tu. I will be back soon. Karibuni sana kwenye chaneli yangu, nafurahi kuwa na nyinyi, nafurahi kuona mnaendelea kuwa pamoja nami. Asante, nawapenda sana.